Ujumbe wa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 una kichwa kinachosema Usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza tena, tusibakije Yerusalemu? Yerusalemu ni mji wa Mungu, sasa tusibakije huko? Utaelewa. Amen. Lakini ujumbe huu unasema usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa naomba tuangalie nini maana ya Yerusalemu au mji wa Yerusalemu maana yake ni nini? Wengi wetu tunajua kwamba mji wa Yerusalemu upo pale katika nchi ya Israel, si ndio? Lakini Yerusalemu asili yake ulikuwa ni mji wa watu wanaoitwa Wayebusi. Kipindi ambacho Israeli wanaingia katika nchi ya ahadi, kulikuwa kuna makabila mengi pale, mataifa mengi, walikuwa Wakanani, Wahiti, Wahivi, Wayebusi, Wakanani na wengine wengi. Katika kuwafukuza fukuza wale, walibaki hao Wayebusi ambao nchi yao ilikuwa inaitwa nchi ya Wayebusi, ilikuwepo pale. Ilikuwa sio sehemu kubwa, ni mji mdogo tu. Sasa hawa wakati wanaingia, Waisraeli wanaingia katika ile nchi ya ahadi kutoa urithi wao, waliwaacha hao Wayebusi pale. Kulikuwa kuna sababu kwa nini waliwaacha. Baadaye nyakati za Daudi alipokuja, alikuja akaondoa wale Wayebusi waliokuwepo pale miaka mingi sana baada ya kuingia katika nchi ya ahadi. Alafu ule mji ukaitwa ni mji wa Daudi. Daudi akauita Yerusalemu. Sasa maana ya Yerusalemu maana yake ni mji wa amani. Yeru ni mji, Salemu ni amani. Kwa hiyo kuunganisha yale maneno mawili Yerusalemu, unapata mji wa amani. Na hata Tanzania tunao jina ambalo lina Salemu, Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni bandari salama au bandari ya amani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona mahali popote maandiko Salem, salam, shalom, yote ina tafsiri moja, amani, amani, amani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa huu mji unaitwa mji wa amani. Daudi akasema huu ni mji wa amani, na ndipo alipokaa, na ulikuwa katika kabila, urithi wa kabila la Yuda. Israeli au Yakobo alibarikiwa kuwa na watoto 12. Mmojawapo wa watoto wake alikuwa anaitwa Yuda. Yuda ndo kabila ambalo Daudi alitokea na ndilo ambalo Mwokozi wetu Yesu Kristo alitokea. Ndio maana Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kwa urithi wa kabila la Yuda ndio ambapo kulikuwa kuna mji ambao unaitwa Yerusalemu, ambao asili yake ilikuwa ni ya Daudi, ulikuwa unaitwa mji wa Daudi, mji wa amani. Kwa Daudi alichagua kukaa pale, hata nyumba yake alijengea hapo hapo Yerusalemu. Lakini mwanzo haukuwa mji mtakatifu Yerusalemu. Ulikuja kuwa mji mtakatifu baada ya Daudi kuamua kufanya mahali pale ndio sehemu ya kujenga nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Daudi alipopachagua na kusema hapa nitajenga nyumba ya Mungu, na Mungu akapachagua mbinguni. Ndio maana tunaomba hapa kila siku kwamba takalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Funguo tunazo. Daudi alikuwa na funguo hizo. Akachagua mji wake kujenga nyumba ya Mungu, na Mungu akauheshimu, akauita mji mtakatifu. Ndio Yerusalemu ukaanzia hapo kwa mji mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hakuchagua yeye, bali alianza Daudi kuchagua, ndipo Mungu akauthibitisha. Ingawa kulikuwa kuna mpango wa Mungu nyuma ya mawazo ya Daudi kujenga nyumba pale. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo ndio asili ya Yerusalemu, na unajulikana ni mji wa amani siku zote na miaka yote. Ipo Yerusalemu nyingine ya kimbinguni ambayo itakuja baada ya utawala ule wa miaka 1000 kuisha. Biblia inasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, alafu nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka juu mbinguni na kushuka pale. Yerusalemu mpya imechukua jina la Yerusalemu wa zamani ambao ni hapa duniani, mji wa Daudi. Kwa hiyo unajulikana siku zote ni mji wa amani. Mji wa amani. Bwana Yesu nasifiwe sana, City of Peace kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwa nini nataka tuelezee, tujifunze kwanza kuhusiana na huu mji? Ni kwa sababu kuna kitu nataka tujifunze kuhusiana na tarehe ya leo na mwezi wa leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza Biblia. Amen. Sasa huu mji wa Yerusalemu ni mji wa amani. Daudi alikuwa analijua hilo. Sehemu ambapo alikuwa anataka siku zote kuwe na amani ni Yerusalemu, na ni mji ambao alikuwa anaulinda sana. Alikuwa hawezi kuruhusu vita vije pale, atapigana huko, lakini Yerusalemu ulikuwa ni mji wa amani. Sasa Daudi siku moja ulikuwa ni mwanzo wa mwaka, unasoma Biblia, tutaenda kusoma hapo. Kikawaida kila mwanzo wa mwaka au kipindi karibia mwaka unaanza, wafalme walikuwa wanatoka wanaenda vitani. Kulitokea vita. Sasa katika mwaka fulani, mwezi wa kwanza kabisa mwanzoni mwa mwaka, huenda ilikuwa tarehe 1 au tarehe 2, kulitokea vita.
Kikawaida wanafalme wanapaswa kwenda vitani na wawe mstari wa mbele kuonyesha vielelezo kwamba wenyewe ni wapiganaji. Wafalme wa zamani sio kama marais wa sasa hivi. Marais wa sasa hivi mara nyingi wanatoa oda, tunaenda vitani, wenyewe wanakaa kule wanaangalia. Wafalme wa zamani lazima wawe mashujaa. Sauli alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu wa vita. Daudi naye alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo vita vilikuwa sio vitu vya kushangaza kwake au wanavyoviogopa. Sasa siku moja kulitokea vita, ikawa Daudi anapaswa naye kwenda vitani, lakini hakutoka kwenda vitani. Kuna jambo lilitokea baada ya yeye kushindwa kutoka kwenda katika vita. Kunaomba tusome habari hiyo katika kitabu cha Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, na leo hii tupo mwanzo wa mwaka mpya. Yamkini ilikuwa ni tarehe zinazofanana na hizi katika kalenda za Kiyahudi kwao wanajua. Wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Anasema wakati wafalme wanapotoka kwenda vitani, Daudi alimpeleka Yoabu. Yoabu alikuwa ni jemedari wake, alikuwa ni shujaa. Akampeleka vitani kwenda kupigana pamoja na Israeli. Yeye akabaki nyumbani, akabaki Yerusalemu, akakaa Yerusalemu. Kwa nini alikaa Yerusalemu? Kwa sababu ni mji wa amani. Akijua kwamba ni wakati wa kukaa Yerusalemu, ni wakati salama. Neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa jioni, mstari wa pili, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akasema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria wa Daudi. Tutaendelea kusoma hichi kisa. Naomba nikielezee kidogo. Mwanzo wa mwaka, wakati wafalme wanaenda vitani, Daudi alibaki Yerusalemu, akawa amelala kwenye kitanda chake. Kwa hiyo akawapeleka askari wake wakapigane, baadaye waje kumpa taarifa. Na kule wale askari walipoenda wakawa wanashinda vita huko, wanashinda vita, wanashinda vita. Daudi akawa amerelax katika mji wa amani Yerusalemu. Amekaa Yerusalemu. Akiwa amekaa Yerusalemu, nyumba za zamani zilikuwa za kifalme, kulikuwa kuna magorofa tangu zamani. Magorofa hayajatokea tu kipindi hiki, yalikuwepo tangu zamani. Akiwa anatembea juu ya gorofa lake kule juu, kulikuwa kuna madirisha makubwa sana kipindi hicho. Alipokuwa anatembea akiwa juu ya nyumba yake, akamwona kuna mwanamke yuko kule alikuwa anaoga. Daudi akamtamani, shetani akamwingia, akaenda kumchukua yule mwanamke ujauzito. Matokeo yake ya kile kitu kutokea kilikuwa ni kitendo cha aibu sana kwa mfalme kufanya vile. Hakutegemea kwamba lile tukio litatokea yule mwanamke kubeba ujauzito. Hakutegemea hicho kitu. Alijua tu ataenda kufanya anayofanya, baadaye atamwacha, ataenda, atakuwa huru na ile siri itakuwa imejificha. Lakini tunasoma baada ya kutoka pale, Daudi akawa anatafuta namna gani ya kumchukua mume wake ambaye tayari alishamtuma vitani pamoja na kina Yoabu, aje amrudishe nyumbani kwake, aweze kuingia katika ile nyumba ili akutane na mke wake. Mwisho wa siku aseme kwamba ule ujauzito ni wa ule mtu ambaye mume wake halisi, kumbe si. Kwa kipindi ambacho anafanya alikuwa anataka kuyafanya, akaenda kumchukua yule Mhiti. Alipomleta huko nyumbani kwake, yule Mhiti hakukubali kuingia nyumbani kwa mke wake. Daudi akalazimisha mara ya kwanza ikashindikana, akamnyosha na pombe mpaka mara ya pili ikashindikana. Sasa Daudi akaona kwamba kwa kuwa huyu amekataa kuingia kwa mke wake, maanake kumtupia huu ujauzito na kusema kwamba ni kwake, hii siri itakuja kujulikana Israeli, afu nitapata aibu kubwa sana, na Israeli wote wataacha kuniamini kwa sababu wanajua mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alichokifanya, akapanga njia za kumuua Uria Mhiti ambaye ndio mume halali wa ule mwanamke ambaye amempa ujauzito. Akiwa katika harakati hizo, aliona njia ya kumuua yeye. Daudi alikuwa hata siku moja ni ngumu sana kuwaua watu wenye haki kwa upanga wake mwenyewe. Alikuwa ni mtu mgumu sana kuwaua, hata alishindwa kumuua Sauli, ingawa alikuwa na kila sababu za kumuua. Alikuwa hawezi kufanya hicho kitu. Alikuwa anampelekea, anamuunganisha na mtu mwingine ili amuue, ili damu yake yule mtu isiwe juu yake yeye. Lakini Mungu alikuwa anaona zaidi ya hilo.
Kwa hiyo akampeleka kwenye vita, akamwambia yule Yoabu jemedari, akamwambia mchukue huyu Mhiti, huyu Uria, mpeleke mbele kwenye vita, afu mwacheni peke yake. Wale maadui watamkuta, watampiga. Alafu mimi najua jinsi gani ya kuwanyamazisha wana wa Israeli. Kwa hiyo yule Yoabu naye, kwa sababu alikuwa ni jemedari anayemtii Daudi kama mfalme, na pia walikuwa na undugu. Yoabu na Daudi walikuwa na undugu. Akafanya kama Daudi alivyomwambia. Kwa hiyo wakamchukua yule Mhiti Uria, wakampeleka vitani. Ghafla wanashangaa Uria, wakati wanapigana wanashangaa askari wengine wamerudi nyuma. Uria akabaki mwenyewe. Huwezi kupigana na maaskari 1000 peke yako. Kwa hiyo Uria Mhiti akafa kwenye vita, na aliyemuua ni Daudi kwa agizo la kwamba aachwe kwenye vita mwenyewe ili kwamba ashambuliwe na wale maaskari. Kwa msiba ukatokea Israeli. Daudi akabadilisha habari pale, akazitengeneza kama tunavyojua viongozi wanavyofanya kunapotokea matukio ya ajabu, wanajua namna gani ya kubadilisha habari kuonekane kwamba hakuna tukio lolote lililotokea. Sasa wakati anafanya hivyo, habari zikasambaa kule kwamba imetokea tu ajali na Uria kafa. Mama yule ambaye mume wake yuko vitani alipopata taarifa alilia sana, akaomboleza, lakini hakujua ukweli. Alijua kweli mume wake kafa katika ajali. Sasa Daudi ili bado kuendelea kuficha kile kitu, kwa sababu alijua hata nikimuoa Uria Mhiti alafu nikimwacha mwanamke, hiyo ule mimba itakuwa, alafu baadaye watakuja kuuliza ni ya nani. Wakija kuuliza ni ya nani, alafu akiambiwa ni Daudi, Daudi itajulikana kwamba alizini. Maana yake ndo tabia yake hiyo. Sasa ili kulificha tena hilo, ikabidi amchukue mwanamke amfanye kuwa mke wake, ili kusudi atakapoonekana na ujauzito ijulikane kwamba kapata ule ujauzito kihalali baada ya mume wake kufa. Kwa akamchukua yule mwanamke akamleta nyumbani kwake, akawa mke wake, na tayari alikuwa na wake wengine. Sasa jambo hilo likawa limeisha namna hiyo. Daudi lilimuumiza, lakini hakuwa na namna, kwa sababu alikuwa anataka kuficha siri. Akapotea, akatulia, moyo wake ukanyamaza, ukakaa kimya. Lakini yupo Mungu ambaye anaona mambo ya sirini, ambaye huwezi kumficha jambo lolote. Akamfunulia mtumishi wake nabii, akamwambia nenda, akamwambia Daudi alichokifanya. Yeye amekifanya kwa siri, mimi nitakitangaza juu ya jua hili. Unajua Mungu akisema anatangaza kitu katika jua, maana yake jua lipo vizazi vyote, si ndio? Musa jua aliloliona ndio hili tunaloliona sisi. Elia jua aliloliona ndio hili tunaloliona sisi. Lipo miaka na miaka. Kwa lile jua, maana yake katika vizazi vyote wataijua hiyo siri. Wewe umeifanya hiyo siri ya kwako wewe na jemedari wako, mimi nitaifanya iwe julikane dunia yote. Mungu akamwambia Daudi kwamba hayo uliyofanya lazima utalipa, na mtoto wako na wewe pia atapanda katika kitanda chako na wewe na wake zako na wenyewe watafanywa hivyo hivyo. Basi Daudi alilia sana, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa kupiga magoti na kuomba rehema, Mungu alimsamehe, lakini adhabu ikuondolewa, ilibaki pale pale. Kwa lile jambo lilimchafua Daudi katika kiwango kikubwa, ndio mpaka leo hii niliwahi kuwa na mtu fulani alikuwa ni wa imani nyingine upande wa pili. Ilikuwa siku moja namshuhudia zamani zamani, nikamgusia kidogo habari za Daudi jinsi alivyokuwa anampendeza Mungu. Akasema Daudi yule ambaye alienda kuchukua mke wa mtu kule vile, yule hatastaki kumsikia. Kwa ilibaki doa kwa Daudi vizazi vyote. Ijapokuwa Daudi alimpendeza Mungu na Mungu hakumwacha, lakini ndo doa tu peke yake Daudi ambalo alikuwa nalo, pamoja na lile la kwenda kuhesabu Israeli. Katika rekodi yote Daudi aliyofanya, lile la kwenda kuhesabu Israeli alikuwa kubwa sana, kwa sababu pia wana Israeli walifanya kosa, kwa Mungu alikuwa anataka kuadhibu, lakini hili lilikuwa ni kosa la makusudi. Lakini angalia mwaka Daudi ulivyoharibika. Natengeneza picha, mwaka unaanza na tukio kama hilo la kupata aibu kubwa namna hiyo. Na tangu sio tu siku hiyo, na mpaka vizazi vyote mpaka leo hii ni doa kubwa sana kwa Daudi. Biblia inasema Daudi alikuwa analia sana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi kuna mahali anasema naomba nirejeshe furaha ya wokovu. Daudi anasema hivyo. Inasemekana kwamba Daudi alikaa muda mrefu sana alikosa ile furaha ya wokovu kwa Mungu wake, kwa sababu hicho kitendo alichokifanya cha yule mke wa Uria kumuingilia na kumuua Uria. Kwa hiyo nataka tuangalie jinsi mambo yalianza kuharibikia wapi. Tunaanza kurudi kwenye chanzo cha tatizo. Biblia inasema katika mwanzo wa mwaka, wakati ambapo wafalme wanaenda vitani, Daudi alibaki Yerusalemu, mji wa amani, mji wenye nguvu za Mungu, mji unaolindwa na nguvu za Mungu. Lakini Ibilisi alirudi huko nyuma katika mji unaolindwa na nguvu za Mungu, hakuwa tena kule vitani. Mahali ambapo unaona ni salama, mahali ambapo unaona ni panafaa, sio wakati wote patafaa. Mahali ambapo unaona pana amani, sio wakati wote pana amani.
Mahali ambapo unaona pana utukufu, sio wakati wote pana utukufu. Ni wakati wa kuangalia nyakati na majira, nini unapaswa kufanya kwa wakati huo. Utukufu wa Mungu unaenda kwa wewe kutembea katika kusudi la Mungu kwa wakati huo, sio kwa kukaa sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi yuko katika mji wa amani, lakini shetani yuko katika ule mji wa amani pale. Wakati wa kwenda vitani kakaa Yerusalemu. Na sisi hivi tuko mwanzo wa mwaka. Sio wakati wa kukaa pale pale hata kama tuna amani. Sio wakati wa kukaa pale pale hata kama tunaona tuna baraka. Tulishaziona zilizopita miaka iliyopita. Ni wakati wa kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kwenda kwenye mapambano. Ni wakati wa kuanza mapambano mwanzo wa mwaka. Ni wakati wa kubadilisha nyakati na majira. Tumeanza mwaka mpya huu 2026. Tarehe tumebadilisha, kalenda tumebadilisha. Katika ulimwengu wa roho na mambo yamebadilika. Tunaweza tukaona hivi kawaida, lakini mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Sasa hivi akili za watu wengi zimeshabadilika. Fahamu za watu wengi zimebadilika. Watu wengi hawafikiri tena kama walivyokuwa wanafikiri mwaka jana. Kwa hiyo ukibaki kufikiri kama unavyofikiri mwaka jana, kwa sababu mwaka jana kulikuwa kuna neema ya Mungu, hutaki kufanya mabadiliko mwanzoni mwa mwaka, kumbuka kwamba shetani yuko mahali hapo, atakuangusha. Yuko sehemu salama, ni kweli yuko sehemu salama, lakini unapaswa ufanye nini huo wakati? Ni wakati wa kwenda vitani. Daudi laiti angeenda vitani hiyo siku, ili jaribu lisingemkuta kabisa. Kwa sababu wakati amekaa idle sasa anasema nimerelax, vita vinaenda vizuri, kwa sababu taarifa zilikuja kwamba alikuwa anashinda kule wale watu. Akiwa amelala pale, idea tu ikamtoka, ngoja nitoke kitandani nianze kutembea tembea. Na leo unaweza ukakaa sehemu moja ukasema ngoja nianze tu kutembea tembea. Si bado nipo kwenye baraka za Mungu? Si bado niko Yerusalemu? Si bado niko nini? Pasipo kujua wakati na majira, Mungu anataka ufanye nini wakati huo. Kwa hiyo unapobadilika na kwenda kulingana na kalenda ambayo ipo ya Mungu na kufanya mabadiliko, shetani hatakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hatakupata. Ni lazima ujifunze kubadilika. Yaani lazima uwe na mabadiliko. Mabadiliko ni ulinzi. Mabadiliko ni ulinzi. Unajua kwa nini kwenye kitabu cha Yohana Biblia inasema hali kadhalika hali yake mtu aliyezaliwa katika roho ni kama upepo, hujui unakoanzia wala unakotoka. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu kweli kweli shetani anakuwa hamuelewi. Kwa sababu anategemea sasa hivi anapita hapa tokezee pale, anashangaa anapita hapa anatokezea kule. Anategemea sasa hivi apite hapa tokezee kule, afanye hili kitokee kile, anashangaa anafanya hichi kinatokea kile kule. Ni kama upepo. Hujui unakotoka, hujui unakoelekea, lakini unahisi. Mabadiliko ni ulinzi. Hata mtu ambaye hakuelewi ni ngumu kukushambulia, lakini mtu ili akushambulie lazima awe amekuelewa sana. Adui ili akushambulie lazima awe amekusoma, amekujua desturi zako, taratibu zako. Lakini ukiwa ni mtu wa kufanya mabadiliko, sio mabadiliko hasi, mabadiliko chanya katika maisha yako. Unaenda na mikakati mipya, unaenda na mipango mipya. Hata kama unayofanya sasa hivi unaweza ukaiweka ukasema nitairudia baadaye, lakini sasa hivi hii naiacha kwanza, naenda na mingine. Adui ni ngumu sana kukupata. Bwana Yesu nasifiwe sana. Wanasema vile virusi vile vya ukimwi vile, kwa nini vigumu sana kuvitibu? Kwa nini vigumu sana kuvitibu? Au kwa nini ule ugonjwa hauna dawa? Sio tu vile, na jamii yote ya virusi. Wanasema tabia mojawapo ya virusi vya aina yoyote, hata vya mafua, vina tabia ya kubadilika badilika. Kilivyo leo hii sivyo kitakavyokuwa kesho. Kitakavyokuwa kesho sivyo kitakavyokuwa kesho kutwa. Kwa hiyo utatafuta dawa sasa hivi ya kukiharibu sasa hivi. Umetafuta dawa kesho isha expire, haifanyi kazi. Ni kiumbe kingine kabisa. Kwa hiyo inasababisha vinaendelea kuwepo na vinafanikiwa katika kuangamiza. Kuna Mkristo ni lazima tuwe watu wa namna hiyo. Sio kubaki pale pale. Ni watu wa mabadiliko na matengenezo kila wakati. Kwa huu mwaka ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kiroho. Ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kimaisha. Ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kiutumishi. Sio kabisa uache vile ambavyo ni vya msingi. Unaweza ukavibadilisha, ukavipeleka hivi na kuvirudisha hivi, alafu baadaye ukawa ni mtu wa namna hiyo, dynamic. Ukiwa mtu wa namna hiyo, shetani hata kupata kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda katika ratiba ambazo zimewekwa. Ukikaa sehemu moja tu kwa sababu ni sehemu ya amani, utakutana na ibilisi. Shetani Daudi alikutana na Ibilisi akiwa katika nyumba yake. Pengine aliamka asubuhi akaomba, lakini alikutana na Ibilisi. Wakati wengine wako vitani, yeye yuko huko. Kwa hiyo ni lazima sana tunapoenda kuanza mwaka huu tulijue hilo, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu toka, vaa silaha, nenda vitani sasa hivi. Usibaki pale pale. Kitabu cha Efeso sura ya 6 kinazungumzia silaha zile za Roho. Silaha za haki, kweli kiunoni, panga wa Roho, ngao ya imani, chapeo ya wokovu, tayari miguuni na diria ya haki. Au ni mambo ambayo tunapaswa tuyavae katika mwanzo wa mwaka na kuingia vitani kupambana. Lakini kwa ujumla ujumbe wake ni kwamba tufanye mabadiliko, tusikae pale pale. Shetani ukikaa pale pale anakutumia, anakudanganya na atakupotosha. Jambo la mwisho, utakumbuka kipindi ambacho Yesu anafufuka. Alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake tutakutana mahali fulani. Anatangulia kwenda Galilaya. Na ulipofika wakati wa Kristo kuchukuliwa juu, walikuwa wamekaa pamoja wakawa wanamwangalia Yesu wakati anachukuliwa, kwa sababu Biblia inatuambia alichukuliwa katika wingu. Kristo hakupaa, hakuwa na mabawa. Lilikuja wingu likachukua, akaondoka juu. Mbingu zilikuja kumlaki, zikampeleka mawinguni. Hakuruka hivi kama tunavyoona ndege zinaruka. Sasa wakati ile wingu limekuja kumchukua, wanafunzi wakawa wanaangalia wingu lilipokuwa linaenda juu, na wakati wanaangalia wakawa bado macho yao yanaelekea mbinguni. Baadaye wakawa wamekaa sana pale, mbingu zikaona hawa watu wanaweza kukaa milele hapa, na wakafanya hapa ndio sehemu yao ya kuabudu na kanisa. Wanaweza wakajenga kanisa hapa, wakaweka mnara hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wamekaa pale pale, hazikupita dakika chache, wakatokea malaika wawili, sio mbinguni, wakatokea pembeni hapo. Wakati wameona jua wanaangalia hivi kama pengine sanamu, wakasikia watu wanaambia huku, enyi watu wa Galilaya. Wakashtuka wakaangalia, hakuna watu, mbona tuko nao? Wametokea wapi hao? Wamevaa nguo nyeupe. Wakamwambia Yesu, mnaona anaenda hivyo, atarudi kwa namna hiyo hiyo. Maana yake ondokeni, nendeni mkafanye aliyowaambia. Sio wakati wa kufanya ngome hapa. Wakashusha vichwa vyao chini, wakatawanyika, wakaenda kufanya kazi zao. Kuonyesha kwamba ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa kufanya kitu kingine, ni wakati wa kufanya jambo lingine, sio kukaa pale pale tena. Ni wakati wa kutembea na kwenda kufanya jambo lingine kila mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo ndio neno ambalo nataka leo tuende nalo, watu wa Mungu. Popote pale unapokuwepo, fanya mabadiliko katika mwaka. Usikubali kubaki vile vile. Bwana Yesu na asifiwe sana. Fanya mabadiliko ya kiutumishi, fanya mabadiliko ya kiroho, fanya mabadiliko pia ya kimaisha, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Basi naomba tusimame.